Waigizaji. Kwa hiyo sinema ni jambo la hovyo, linaingiza mapato makubwa kwenye nchi. Rais wa nchi kacheza film. Wacheza film duniani ni matajiri kuliko wacheza mpira. Unasema mkacheze sinema, maana yake unadharau industry hawa. Unadharau kazi kubwa waliofanya waigizaji wa Tanzania. Unaona ni jambo la ovyo ovyo hivi. Lakini nani atatoka kumjibu? Watu wanaogopa kufungiwa. Viongozi wa vilabu vyetu ni waoga. Keshatengeneza mazingira, ukimjibu ukisema unafungiwa. Wanaogopa. Lakini walipaswa wao viongozi wa Yanga watoe statement immediately baada ya kauli ile. Lakini nani atakuwa atamvisha paka kengele? Waoga wa kufungiwa. Sasa sisi wengine nothing to lose. Mimi nifungie hata miaka milioni. Don't care, nafanya shughuli nyingine na mambo mengine, napata riziki katika njia nyingine. Hata mkisema huyu bwana mdau afungiwe, I don't care. Lakini nasema kwamba hili jambo amekosea na ni dharau kwa mpira. Lugha za kiongozi mkuu wa taasisi lazima ziwe na approach nzuri. Watu siku hizi wanasema machawa au machawa Mama Samia. Wengine sio machawa. Wengine wanamsifu Mama Samia kwa ile namna anavyoongoza nchi kikweli kweli. Angalia body language yake, akizungumza, akiongea, akishawishi. Uongozi ni hikma, ni busara. Uongozi unaojibu watu kama vile unaojibu watu ambao ni takataka, sio sahihi. Na hapa nadhani kuna shida neno uraisi. Ningeshauri, najua waandishi naomba mnisupport. Rais atakaye tumia herufi kubwa kwenye R ni mmoja tu wabaki. Nadhani kuna kiburi, watu wanadhani na wao washakuwa marais wenye dola. Hawa marais wengine wote iwe R yake herufi ndogo, ili waone tofauti. Nadhani kama kuna sababu, kuna mmoja nilimsikia rais siku moja wa TFF anasema, unajua marais wa nchi nyingine wanapata mpaka escort, marais wa mashirikisho. Kwa hiyo nataka na hapa pate escort. Ndio tafsiri hiyo. Sasa kile kiburi cha ara kubwa anaotumia Rais Samia nadhani kinawaingia baadhi ya watu. Waanze sasa kutumia ara ndogo. Waone tofauti ya head of state, rais wa nchi, na urais wa taasisi hizi. Unawezaje kusema maneno kama haya? Yanga wameandika barua kwenu ya malalamiko. Badala ya kujibu malalamiko kwa maandishi, unaanza kuwatisha, unaambia kwa nini wao hawajiuzuru? Wamefanya nini mpaka wajiuzuru? Wamefanya nini? Lakini nani atasema? Na wajua wote, nani atakayesema? Sema uone shughuli yake. Sasa mimi nazungumza kwa niaba ya Wanayanga. Mimi ni mshabiki wa Yanga, mimi mwanachama, tena mjumbe wa mkutano mkuu kikatiba. Kamati ya utendaji chini ya rais wetu Hersi iitishe mkutano wa dharura, mkutano mkuu wa dharura. Ajenda iwe moja tu, kujadili sakata na tutoe maazimio ya mkutano mkuu. Hatwendi kucheza mechi ya marudiano. Azimio namba 1, mengine yatafuata. Kwa ubabe wa aina hii tutoke na azimio. Manake msiingie nyinyi kina Hersi na kamati ya utendaji, maana juzi washampiga mkwala Arafati, msemaji wetu naye kishapigwa mkwala sasa hivi naye pembeni. Sasa ili msiingie nyinyi kwenye hiyo mkwala, tuachie, tuleteni sisi mkutano mkuu wa wanachama wa dharura. Ibara 22 ya katiba yetu inaruhusu mkutano mkuu wa dharura wa wanachama. Semeni, toeni notes ya siku 14, siku 7, tukutane. Tuje na azimio. Yanga ni kubwa. Yanga ni kubwa. Haiwezekani rais wa TFF unakaa unashutumu viongozi wetu, tumekaa kimya. Na kinachoogopesha ni kufungiana tu. Huwezi kukaa milele katika nafasi hizi ndugu zangu. Huwezi kuwa rais wa taasisi yoyote, wa nchi yoyote, Ukakaa milele. Usitumie kiburi cha uongozi kuwadhalilisha wenzio, ujinga na utoto, kwa sababu umesimamia kanuni. Ni ujinga huo, ni utoto huo. With due respect, Karia, unaikosea mpira na unakosea Young Africans. Na hawa viongozi wa Yanga najua hawawezi kukwambia kwa sababu utawafungia. Mimi nakwambia umewakosea watu wa mpira, umewakosea Young Africans, na katika jambo hili omba radhi kwa kufuta kauli zako za jana. Yes. Hata ni waandishi hapa mta balance, mta edit. Sitaki muedit. Narudia. Hamna kuedit, nimesema very clear. Maana msije mkaedit. Msitake kuedit, sijamtukana mtu hapa, nimeongea straight. Wala sijamvunjia heshima. Tusione madaraka haya tutakaa nayo milele. Haya ni sehemu tu ya kupita. Leo tumepoteza superintendent senior kabisa wa polisi kwa ajali ya gari. Kila mahali ukienda kwenye social media watu wanamkumbuka kwa mema aliyoyafanya kwenye jeshi, kwa jamii. Tunapita tu hapa. Naweza nikatoka mimi hapa na mke wangu tukapiga mzinga, Mungu akatuchukua. Kiburi cha umaarufu wetu kisitupe sababu ya kudharau wengine. Yanga wameandika official letter kwenu, badala ya kushughulikia kujibu, mnawatisha. Unakwenda kwenye media unawatisha. Mmeona nyinyi juzi walimposti hapo pongezi za kuchaguliwa kwa mjumbe wa kamati ya utendaji. Immediately nilisoma zile comment pale, subhanallah. Hiyo ndio tafsiri sura watu Yanga hawakutaka ugomvi. Bodi ya ligi asubuhi mwenyekiti wake kasema mechi ipo, hamna mtu kugoma. Sijui wakatumia kigezo gani. Sijui mpaka leo mimi najiuliza, kamati ya saa 72 hukutana baada ya mechi kuchezwa. Walitumia kigezo gani kukutana kabla? Waliandaa ajenda gani? Wamekuja wamesema mechi imeahirishwa baada ya Simba kutishia kugoma. Alafu mnasema Yanga waje kwenye mechi nyingine. Tusimamie kanuni. Gharama ya kuendesha kesi ya CAS isiwe kwa uongozi, wako out of budget. Tutachanga wanachama wote wa Yanga, na mimi nitaanzisha hiyo mchango, isitoke senti 5 kwenye club, kuonyesha hisia zetu. Wanachama na washabiki tuchange, tutalipa. Kutuambia dola 50,000 tutapata 100 million. Milioni 130, 140, hatushindi kushangishana. Lakini hili jambo nawaomba kamati ya utendaji chini ya mdogo wangu Hersi, namjua rafiki yangu Hersi, no compromise katika jambo hili. Simama upande wa wanachama waliokuchagua kwa kura za kutosha Julai 2022. Simama upande wa washabiki. Yaani we stand na msimamo wa club itakutengenezea heshima. Una miaka mingi, una future kubwa kwenye mpira na medani nyingine. Na sehemu ya kuonyesha uongozi wako ni hiki kipindi. Stand na wanachama wako, tutakuunga mkono na hakuna atakayekufungia. Watatufungia kinasie, tanvizia mie kunitoa mbuzi wa kafara, haya. Watamtafuta msemaji mwingine, haya. Lakini we hakuna kufungia, tutasimama na wewe. Mimi nakuahidi. Wala we simama na wanachama. Fanya research, uliza wanachama wote wa Yanga au itisha mkutano mkuu next weekend, uone stand ya wanachama, basi we kasimame nayo. Mtu ufana wake, we wako wanachama wa Yanga na washabiki wa Yanga. Hao wengine ni kwa sababu tu ya mazingira ya kazi, lakini wenzio wewe walokufanya uwe unaitwa rais Engineer Hersi Said ni wana Yanga, kafe nao katika jambo hili. Usikubali kubadilisha maamuzi mliyosema kamati ya utendaji.
Wataenda wenyewe wacheze, wawape pointi 3, alafu tuone itakuwaje. Kasi si ipo? Kasi ipo, kasi ilishawanyang'anya ubingwa Vita Club. Au mmesahau? Watawapa ubingwa wao, alafu tunaenda kasi, tunapeleka vielelezo. Lakini tusikubali kudhulumiwa. Tusiwe dhaifu. Yanga ni taasisi kubwa, ina miaka 90, ina washabiki wengi kuliko klabu yoyote nchi hii. Tusihangaishwe na mtu mmoja kwa sababu ya maslahi yake na matakwa yake. Tusikubali. Yangu ndo hayo. Hii toni hii ndio toni ya Haji Manara original. Zile nyingine zilikuwa toni za mpata mpatae. Hii ndio Haji sasa. Bugatti mwenyewe. Kwa hiyo nimezungumza kibugatti kwamba wanayanga tusimame wote, tusiyumbishwe. Mechi haichezwi. Period. Asanteni.